J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo ni vipi? Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali. Yes, ni wakati mwingine tena leo siku kubwa sana tarehe 24 Juni 2023, mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans ambao unafanyika hapa Dar es Salaam, maeneo ya Posta Mwalimu Nyerere International Convention Center ndipo ambapo ukumbi huu mkutano huu utafanyika siku hii ya leo. Tayari kama unavyoona wanachama tayari wadau mbalimbali wa soka wa Young Africans wakiwa wameanza kujitokeza mapema sana asubuhi, ratiba ikiwa ni saa 3 kamili za asubuhi ndipo ambapo mkutano huu utaanza rasmi. Na mkutano huu tunakumbuka mwaka jana ulifanyika, kuna ajenda nyingi sana ambazo ziliongelewa, mojawapo ni mafanikio ya klabu katika kuvuka hatua mbalimbali kwenye ligi, lakini pia kiujumla ni yale mafanikio ambayo wameyapata msimu uliopita ndio ambayo yametimizwa kutokana na mkutano ambao umepita. Yapi ambayo leo yataenda kuzungumziwa? Basi tutakuwa pamoja kwenye matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kila ambapo tunapokuletea stori zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia peji zetu kwenye mitandao ya kijamii. Pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV itakuwa ni vizuri sana. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu anaitwa Yusuf, kila kitu kipo under control. Tutaenda kupiga story na wadau wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans, wanachama ambao wamefika hapa siku hii ya leo tarehe 24 Juni 2023 kufahamu wao wamejipangaje na wanatamani kusikia nini kwenye mkutano huu ambao utafanyika leo hapo ambapo majira ya saa 3 kamili utapoanza, kusikia viongozi wa Young Africans wana kipi cha kuambia leo kuelekea msimu ambao unaofuata, ikiwa leo ndio siku ya kipekee sana wao kuweza kupata majibu ya yote yale ambayo yataenda kuwavusha kwenye misimu ujao, mafanikio kiujumla. Endelea kuwa nasi. Mwalimu Yanga, mambo vipi?
Ndugu yangu salama kama kawaida ndugu yangu. Karibu tena.
Asante sana. Leo tarehe 24 bwana, ni siku muhimu sana kwa wadau wa Young Africans na tumefika hapa Mwalimu Nyerere International Convention Center kwa ajili ya kusikiliza jambo hili la leo. Kwanza uko shwari kabisa?
Kwanza tuko shwari na leo tumesema kama duniani unajua watu wapo karibia bilioni 7 na ushe. Watu wanatakiwa wajifunze jambo kubwa Young African jinsi anachofanya. Baada ya juzi kuwa kuna vikao vya harusi kwa nafanya, tunaenda kuwafundisha leo kwa mara ya kwanza mkutano mkuu unakuwa vipi na mambo ambayo tunaenda kujadiliana. Sisi kama Young African na sisi kama wanachama tunaenda kuweka makubaliano ya msimu ambao unakuja. Msimu unaokuja target letu tunataka tuchukue makombe yote mpaka kombe la vilabu duniani. Tunataka tuchukue. Target yetu msimu unaokuja tunataka tutengwe. Msimu huu tumewabatiza watu kwa maji na kwa moto, lakini bado hawajalizika. Lakini tunataka tutengwe msimu huu na tutaenda kufanya hivyo, tutatengwa katika msimu huu. Tutengwe kwa namna gani? Kwa sababu msimu uliopita tumewafanya kila mtu kibaya. Hakuna ambaye katika nchi hii au katika bara la Afrika amenusurika na Yanga. Kwanza tulianza na Simba katika ngao ya jamii, tumemkanda tukachukua ngao. Baadaye tena Azam naye tukamkanda Azam Federation, tukaja kuna ligi kuu nao tukawabatiza kwa moto, tukaenda katika mashindano makubwa ya CAF nao tukawabatiza kwa moto. Kwa tumefanya kila aina. Sasa yale makubaliano ambayo msimu uliopita, sasa msimu huu katika mkutano tunaenda kukaa kama familia na kama taifa na kama nchi na kama timu kubwa, tunakubaliana viongozi wetu msimu unaokuja tufanyaje. Ndio msimu unaokuja kwa mimi, kwa mtazamo wangu, next tutatengwa kwa sababu wachezaji ambao naona mimi wakishuka hawashuki katika sayari ambao unafahamu, katika sayari ya dunia, sayari ya tatu. Watashuka katika sayari nyingine ambao watakuja hapa. Na mimi nakwambia hivi, leo dunia inaenda kusimama, dunia itaenda kujifunza. Kwa leo Simba wana kila sababu ya kwenda kujifunza katika mkutano mkubwa.
Sawa sawa.
Shukrani.
Joy Joy Beats.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.